إنما الأعمال بالنيات.
Mimi nitazungumzia wanawake wawili na wanawake wawili wengine. Wanawake wawili waliopigiwa mfano katika ukafiri na kumkufuru Allah na mwenendo mbaya na akhlaq mbovu, na wanawake wawili waliopigiwa mfano katika hakika ya iman, akhlaq njema. Wanawake wawili waliozungumziwa katika watu wa motoni, wanawake wawili waliozungumziwa kwamba ni katika watu wa janna. Wanawake wawili ambao kwamba waliekewa mfano mbaya, watasomwa mpaka siku ya Kiyama kwamba wao walikuwa ni mfano mbaya, na wanawake wawili ambao kwamba Allah aliwekea ndo mfano wa kuangaliwa na ulimwengu mzima mpaka siku ya Kiyama. Wanawake hawa wote wametajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amewakusanya kwa sifa hizi ambazo kwamba nimezitaja mwisho wa Suratu Tahrim, kuanzia aya ya 10, 11 na 12. Suratu Tahrim aya ya 10, 11 na 12. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta hii aya baada ya kwamba ametaja munafiqun na kuffar, wanafik na ambao kwamba walikuwa ni makafiri walioishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ndani ya Madina. Kufar ni wale ambao kwamba walidhihirisha ukafiri wao ukawa wazi, kila anayewaona anajua tu huyu amemkataa Allah, amempinga Allah na amepinga mienendo ambayo kwamba Allah ameamrisha. Lakini munafiqun walikuwa wako ndani ya Waislamu, wanasali pamoja na Waislamu, wanakula pamoja na Waislamu, hata saa zingine wakienda vitani wanatoka pamoja na Waislamu, kisha baadaye wanarudi. Maneno wanatia maneno yao katika nyoyo za waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja hizi aya kama anavyosema Imam Ibn Kathir rahimahullah, Allah ananipatia mimi na wewe message kwamba huenda tukawa tuko ndani ya mazingara ambao kwamba si mazingara ya dini, tukachanganyika na watu ambao kwamba hawatujengi kiimani, tukakuwa na watu ambao kwamba huenda wakatuharibia dini yetu, wakatufanya tukaona sisi dini yetu ni mbovu, wakatudestroy kwa sababu tunaishi pamoja na wao na hatuwezi gura tukaenda kuishi peke yetu. Kwa sababu gani? Allah alijalia qadar, tumezaliwa ndani yao, tunaishi pamoja na wao, kwa gura inakuwa ni ngumu. Na hiyo inafaa kuwaonesha waumini kwamba lau kama wewe utakuwa umebeba sifa za hawa watu, haikuondolei sifa kwamba wewe ni mtu mbaya, kwa sababu ndani ya nyumba mzima kila mtu anaswali, kila mtu anaswali ndani ya nyumba isipokuwa mimi, hainifanyi mimi nikawa mzuri, waliyadhu billah. Kila mtu amejistiri isipokuwa mimi, wao kujistiri ijanitosheleza mimi, Allah atanihukumu mimi nilivyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapigia wanawake wawili walikuwa ndani ya mazingara bora zaidi mtu anaweza kuwa ndani yake. Imraata Nuh, mke wa Nabiullahi Nuh, imraata Lut, mke wa Nabiullahi Lut. Wako ndani ya nyumba ambazo kwamba wahi kutoka kwa Allah unashuka. Wako ndani ya nyumba ambao kwamba waume zao ndo wanasukuma dini ya Allah mbele. Wako ndani ya nyumba ambao kwamba inalingania kila aina ya kheri. Lakini wao kupatikana pale walipokuwa waovu, Mwenyezi Mungu aliwapatia hukumu yao kivyao kwamba dini yetu alaysa lilinsani illa ma saa wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu huwezi beba ya mwingine na hauna isipokuwa ile kitu umefanyia juhudi yako. Mke wa Nabiullahi Nuh, Allah anasema fakhanata, walifanya khiana. Ulama wanakubaliana, ulama ahlu sunna na hata wasokuwa wa ahlu sunna wanakubaliana kwamba wanawake wa manabii sifa ya zinaa haikuwahi kuwa ni sifa yao, kuonesha uovu ambao kwamba ni uovu wa zinaa. Mwenyezi Mungu hata hao wanawake walipokufuru na wakawa wabaya, lakini sifa ya zinaa Mwenyezi Mungu aliwaondolea kwa sababu ijawanasibu manabii kuwa na wanawake ambao kwamba ni wazinifu. Lakini khiana walioifanya mke wa Nabiullahi Nuh, yeye kazi yake ilikuwa ni kueneza siri za mume wake. Katika riwaya, kazi yake ilikuwa ni kusema mume wake ni mwenda wazimu. Kwa Kwa hivyo Nabiullahi Nuh akienda katika uwanja wa da'wa, anawaita watu katika Allah lailan wa nahara, sirran wa jihara, anaita watu katika dini ya Allah. Mke wake akiona watu wanaamini, anaambia yule ni mwenda wazimu, mimi ndio namjua. Anaeleza kwamba huyu siri zake mimi najua, huyu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Yeye hakumwamini Allah hata kama mume wake ndiyo nabii wa kwanza kutumilizwa kwa watu, rasulu wa kwanza ambaye kwamba alitumwa aite watu katika dini ya Allah, na yeye akawa anapiga vita jambo lile. Ni kama leo hii mwanamke uko katika mazingara ambayo kwamba kuna misikiti, alhamdulillah, kuna watu ambao kwamba wanaswali, kuna sehemu zinasomwa Qur'an na mfano wake, lakini unajipata kwamba msimamo wako unaona kwamba waliona dini ni watu ambao kwamba wamerudi nyuma, hausapoti yale maendeleo ambayo kwamba yanafanyika katika kusukuma dini mbele. Na hii dini yetu haikujengwa isipokuwa kama kwa wanawake, kama walivyotaja mashekhe zangu. Dini yetu ilinusuriwa na mama yetu Khadija radhiallahu anha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hajanifaa mtu katika sapoti yake kama alivyonifaa mama yetu Khadija, mke wangu Khadija radhiallahu anha, mama yetu Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine anaulizwa na Aisha, huyu mwanamke unamtaja kila wakati, ajuza, mwanamke mzee katika Makuraish, alishafariki. Je, Allah hajakupatia mwanamke mwingine bora kumliko huyu mwanamke kila wakati unamtaja? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija yuko chini ya mchanga amefariki, lakini akamwambia mama yetu Aisha radhiallahu anha, wallahi Allah hajanipatia mtu bora kuliko mama yetu Khadija radhiallahu anha. Yeye ndio aliniamini wakati watu walinikadhibisha. Yeye ndio alisimama na mimi wakati watu walinipinga. Yeye ndio alitoa mali yake kwa sababu ya kunisupport mimi kusukuma dini ya Allah. Yeye ndo alijitolea yeye mzima na akasimama na mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo nguvu ya mwanamke wakati ambapo kwamba ana support dini, na hii ndiyo challenges ambazo kwamba zinakuja wakati mwanamke anakuja kuuziwa fikra potovu, anakuja kama vile sheitan alivyokuja kwa mama yetu Hawa, fadallahuma bighurur, alikuja akawaambia maneno mazuri, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, akawaambia kwamba mimi nawatakia kheri, nataka kuwaambia Mungu akiwakataza kula hili tunda, si kwamba Mungu wenu alikuwa na lingine, kwamba shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nyinyi mngepata kuishi milele, nyinyi mngepata ufalme uanguki. Maneno yale watu wa leo wanakuja kumwambia mwanamke, wanamwambia wewe na hijabu yako umedhulumiwa, wewe na mambo ya kushikamana na dini ulimwengu wa sasa haikufai wewe. Wewe ni mtu ambaye kwamba unafaa utoke huku nje uonekane ni mtu wa juu. Maneno ambayo kwamba ukiangalia dhahiri yake unaona ni dhahiri ambayo kwamba kana kwamba wananitakia kheri hawa, kana kwamba hawa wanaona mimi nadhulumiwa. Wanakuambia ukimtumikia mume wako umekuwa mtumwa kwa nyumba ya mume wako, lakini ukitoka huko nje ukitumikia nchi wanakuita mzalendo. Tofauti ya kutumikia mume wako na nchi ni nini? Wakati unasafu mume wako chakula na mfano wake, wanasema wewe ni nani upike chakula na usafu wanaume, mbona unakaa chini ya wanaume? Lakini ukiandikwa kazi, ikuwe kazi yako ni kumsafu boss, wanasema huu ni mwanamke mzuri, huu ni mwanamke ambaye kwamba ni mfanyikazi mzuri. Wakati unaomba ruhusa mume wako kutoka nje ya nyumba, wanakuambia usikuwe mtumwa. Lakini wakati unafanya kazi pahali utoke bila kuomba ruhusa, wanakuambia wewe ni mtu ambaye kwamba hauna adabu za kikazi, utatokaje bila kumwomba boss ruhusa? Kwa bosi ikawa ni sawa, kwa ulimwengu huko nje ikawa ni sawa, lakini mwanamke kusafu familia yake na kujenga mujtama ikawa ndiyo makosa. Wakataka sisi tuwe kama huyu mwanamke aliyepigiwa mfano mbaya, mwanamke ambaye kwamba hakusimama na dini, mwanamke hakukuwa na imani. Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja mwanamke mwingine, mke wa Nabiullahi Lut. Mke wa Nabiullahi Lut hakukuwa na tabia za kaumu Lut. Si kwamba yeye aliunga mkono uzinzi na ushoga na kwa jina lolote lile ambalo kwamba litaitwa, lakini mke wa Nabiullahi Lut alikuwa ni mke ambaye kwamba hana msimamo wa mu'min wa sawa. Qur'an, Allah amesema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdi liyakuna lilalamina nadhira. Qur'an imeitwa Furqan, kitenganishi baina ya haki na batil. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib. Katika ulimwengu Allah aliteremsha Qur'ani kuje kupambanua mzuri ni gani na mbaya ni gani. Hakuna kitu kibaya kama unaishi ndani ya ulimwengu huu, kila kitu wewe unakubaliana nacho unasema ni sawa.
Ndio mimi sifanyi, lakini mimi sioni ubaya watu wengine wakifanya. Lazima kukuwe na usawa na kukuwe na makosa, na ni lazima ukuwe na msimamo kama mwanamke wa Kiislamu. Mke wa Nabiullahi Lut, ile ndio jambo alikosa. Yeye alikuwa anaona hakuna makosa, au wanaume wakiingilia wanaume wenzao ni jambo lafanyika na kila mtu, kuna makosa gani? Na ikiwezekana mpaka akawaunga mkono, akaambia huku nyumbani kumekuja wageni, njooni nyinyi, kuna wageni huku nyumbani. Akiwaelekeza wanaume, mgeni angekuja kwa nyumba ya Nabiullahi Lut, yeye ndo alikuwa anawaeleza. Ni kama zama ya sasa, mwanamke hana mziki, lakini anasema hakuna ubaya wasichana wakiwa wana mziki. Yeye ni mtu wa hijab, lakini anasema ni sawa, wacha wanawake wajifunue, wacha wanawake waonekane ulimwenguni bana. Ni mtu katika social media, yeye atasema mimi si mwimbaji mziki, lakini status ataweka mziki, anaeneza machafu. Akienda katika social media, wakati watoto wetu wamekuja wanajianika mitandaoni, wana dance, wanafanya machafu, huyu mwanamke ana comment pale chini anamwambia beautiful, wewe ni mrembo, unacheza vizuri, wanimaliza mbavu zangu, wanasema vile, unanichekesha, unanifurahisha. Ni mwanamke ambaye kwamba tuqiru munkara, anaridhia munkari ikifanyika, hasimami na msimamo ambao kwamba ni wanawake wazuri. La tuqiru munkara, ni mwanamke haridhii munkar ufanyike na yeye anauridhia. Mke wa Nabiullahi Lut akawa anaridhia tabia kama hizi, anawaunga mkono wale, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa wanawake wawili, waqila dkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, waliambiwa siku ya kiyama wanaingia motoni pamoja na wenye kuingia motoni. Mfano mbaya kabisa Allah amewapigia. Walifariki miaka ngapi iliyopita, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atajalia watatajwa mpaka siku ya kiyama, kana kwamba Allah ananiambia mimi na wewe, lazima tukifariki watu watatukumbuka kwa jambo, lazima watu watatutaja, tupende tusipende, lazima tutakumbukwa. Na Allah anasema mitume wake na watu wema, watarakna alayhi fil akhirin, wakiondoka waliobaki walikuwa wanasema wallahi alikuwa ni mtu mzuri, wallahi alikuwa anatuonya, wallahi alinipatia nasaha, nilipotea tu kwa kupenda mimi, lakini nasaha mimi alinipatia. Na hivi ndo Allah anataka wanawake wakuwe na wasiwe kama hawa wanawake wawili ambao kwamba hawasupport dini ya Allah, hawasupport maendeleo, wanaona dini ni kurudi nyuma na ni uenda wazimu. Wao wanakuwa na misimamo mibaya. Allah anatuambia tusikuwe kama hawa, na katika mujtama tutaishi na watu kama hawa. Lazima sisi tukuwe ni wenye kusimama na misimamo, hata kama watakuwa ni wenye kutupinga. Wanawake wawili wanaotajwa baada ya pale, mwanamke wa kwanza ni mraatu Firaun, mwanamke ambaye kwamba ametajwa na mashekhe zangu, Asia bintu Muzahim. Mwanamke alikuwa ndani ya mazingara mbovu. Angalia hawa wawili walikuwa ndani ya mazingara bora. Huyu mmoja alikuwa katika mazingara mbovu zaidi, anatoka ndani ya nyumba ya mtu ambaye kwamba anajiita Mungu, ana rabbukumul a'la, ni mume wake. Mume wake ni dhalim, mume wake ni katili, lakini akaamua mimi sitakuwa kama yeye. Mimi kutoka ndani ya mazingara ya watu wanaojifunua haijamaanisha nikuwe mutabarrija, nikuwe ni mwanamke anajifunua. Mimi kutoka ndani ya mazingara ya watu hawaswali haijamaanisha mimi sitaswali. Mimi nitabadilisha tarehe ya familia yangu, hata kama haijatoka wasomi, haijatoka wachaji Mungu, haijatoka watu wameserve dini ya Allah, itaanza na mimi. Ndo mfano wa mama yetu Asia. Na aliposimama na msimamo alipatikana na misukosuko. Katika riwaya imekuja riwaya mbili. Firaun aliwaambia huyu ambaye kwamba amemwamini Nabiullahi Musa, Ibn Jarir at-Tabari anaripotia kwamba yeye, angalieni jiwe kubwa kabisa, muulizeni, akikubali kurudi kwamba mimi ndiyo Mungu, mwacheni. Amesupport Musa kwa sababu amemlea yeye, ni mamake yule, ni mwanamke wake. Kwa hivyo akikubali sawa, akikataa muangushieni lile jiwe, muweni. Yeye akaenda akajua anauliwa. Ulama wanasema fakhtarati aljaru qabla ad-dar. Yeye akajiuliza maisha ya haya ya dunia, mimi nishamjua Mungu, nikikosa starehe ndogo kwamba mimi nimeishi ndani ya kasri ni nini? Akasema rabbi ibnili indaka baitan fil janna, ya Allah, nitengenezee mimi nyumba huko kwako wewe ndani ya janna. Aliona maisha ya akhera ndio yatakuwa yako na afadhali, si ya maisha kidogo ya dunia ya kupita. Allah akinipenda mimi nimetosheka, wacha hata huyo Firaun watakaoniua wakose kunipenda. Yeye ni mwanamke ako ndani ya kasri, ako na yale yote anayoyataka.
Akayawacha yote kwa sababu ya kusimama na imani, kusimama na dini ya Allah na kusimama na msimamo ambao kwamba ni wa haki. Wengine wanasema kwamba Allah alimuonesha ile nyumba anaenda ndani ya janna kwa imani yake, na imekuja katika hadithi Mtume wa sallam anatuambia mtu akifariki huoneshwa sehemu yake, na akiona ile sehemu ni mzuri huwa anatamani aende kwa Allah, anatamani kukutana na Allah, na Allah anatamani kukutana na yeye. Na mtu muovu anaoneshwa sehemu anaelekea wakati anafariki, anachukia kukutana na Allah na Allah anachukia kukutana na yeye. Mama yetu Asia ni mifano mizuri ya watu ambao kwamba waliamini Allah subhanahu wa ta'ala bilghaib, wakasimama na msimamo na Allah hakuwafanyia khiana. Yeye alichagua maisha yaliyoenda na mpaka leo hii anatajwa kwa wema ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada mama yetu Asia anatajwa Maryam binti Imran. Ni nani Maryam binti Imran? Familia yake Allah ameitaja ndani ya Qur'an kama tulivyotajiwa. Amepatiwa sura mzima kwa jina lake. Lakini je, yeye kwa wakati wake, je, wanaume wote walimjua kwa yeye kujiweka kwa TikTok na kusema mimi nataka watu wa like videos zangu? Wakati wake hamna TikTok, lakini angeweza kutoka kwa wanaume, angeweza kujifunua, angeweza kuinteract na wanaume, aseme kuendelea ni mimi kujulikana. Lakini Allah anasema fatakhadhat min dunihim hijaba, alikaa nyuma ya pazia huko. Yeye hakutaka kujulikana hapa, alijua mimi nikijulikana huko juu imenitosha, mimi sihitaji like ya mtu yoyote, sihitaji mtu yoyote akuje kunijua. Na leo hii tunamtaja, ukiangalia katika Google wanasema miongoni mwa majina ambayo kwamba ni maarufu ulimwengu mzima ni jina Mariam, Mary, Mariamu, katika majina ambayo kwamba ni maarufu ulimwengu mzima. Mwanamke ambaye kwamba anang'ang'aniwa na Waislamu na wasokuwa Waislamu. Kwa nini? Yeye alimchagua Allah, alichagua kubaki ndani ya njia ya Allah. Hata alipoingia mwanaume katika sehemu yake akasema, inni a'udhu birrahmani mink, najilinda na Allah kutokana na wewe. Wa ulimwengu wa sasa inakwambia toka huko nje, wacha wanaume wakujue, wajue nguvu zako, lakini yeye alijua mimi nguvu zangu zitafahamika huku nyuma ya pazia. Mimi ndio ninajenga huu mujtama, kama alivyokuwa mama yetu Khadija radhiallahu anha, kama alivyokuwa mama yetu Sauda. Yeye ndo alimjenga Mtume wa sallam baada ya huzuni. Mtume akapata nguvu tena baada ya kuondokewa na mama yetu Khadija. Ummahatul Mu'minin kina Ummu Salama, wao ndo walikuwa wanamuadvise Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ya Rasulullah, fanya hivi, waumini watakuwa ni wenye kukusikiza. Hivyo ndo ilikuwa ni msimamo wa mama yetu Maryam binti Imran. Lakini sifa ambayo kwamba anatambulika nayo zaidi ni sifa gani? Ahsanat farjaha, alihifadhi mwili wake. Leo hii ukisikia yale maneno mwanamke wa Kiislamu anaambiwa yote yale maneno mashekh zangu wamequote, kitu kubwa tu wanataka ni wewe utoke uvue hiyo hijab, wakuone, wapate access kwako, wakuambie maneno, waupate mwili wako, wapate kukutizama, ukuwa umehalifu sifa hii ya kuhifadhi utupu wako na uchi wako na mwili wako, utoke kuwa ni mwanamke wa heshima, ukuwe ni bidhaa ambayo kwamba ubadilishwa between mwanaume ikaenda kwa mwanaume mwingine ikaenda kwa mwingine, na wote wakasema tumemtumia, tumemaliza. Hiyo ndo kitu wao wanataka. Wanataka ile ujahilia kwamba mwanamke alikuwa ni chombo tu cha kustarehe, khalas fahasb. Ndio maana kwa mabiashara yote mwanamke aende advertise, ana advertise simu, ana advertise nini? Kwa sababu gani? Kwa kutizamwa yeye, wanaume wakapata faraja, wakamweka katika sehemu, wanaume wakapata kumtumia. Ndio maana wakakuja na maneno fadallahuma bighurur, walikuja na maneno ambayo kwamba yana appeal kwa moyo wako, maneno ya kukuvutia, maneno ya kukuonesha tunakupatia nguvu. Lakini nguvu, kila aina ya nguvu ni katika mambo ambayo kwamba misingi ya Allah ameiweka. Ahsanat farjaha, aliyohifadhi tupu yake. Hakukuwa na boyfriend, hakukubali kuwa na mahusiano na mtu ambaye kwamba hajamuoa, hakutambulika na watu wengi, lakini Allah alimtambua min fawqi sab'i samawat. Leo hii nani amjui Maryam binti Imran? Wallahi, ukipendwa huko juu mbinguni, ahlul ardi wanakutambua. Leo hii ni ulama wangapi historia zao wanakuambia sisi tumekuwa watu kwa sababu ya mama yetu. Imamu al-Bukhari, ukiangalia sira yake, mama yangu aliniombea dua, Nikawa ni mwenye kupona, nikaenda kusoma kwa ruhusa ya mama yangu. Imam Ahmad anasema mamangu, Imam Shafi'i anasema mamangu alikuwa akinivalisha nguo mzito katika baridi ya Baghdad, ananichukua ananipeleka msikitini mimi nikasome, kana kwamba anatuambia mimi nimekuwa vile mimi niko kwa mamangu ambaye kwamba hakukuwa ni mwanamke wa kujianika, yeye alijua nguvu yangu itadhihirika, wa anna sa'yahu sawfa yura, ile bidii amefanya Allah ataionyesha siku ya Kiyama na hapa duniani kabla ya Kiyama. Ukiangalia maimamu wote ambao kwamba wanatajika kwa kheri, Imam Malik anasema mamangu, yeye alikuwa kona dream nyingine, wanaposema ahlu siyar, alikuwa anaona wanamuziki ni watu wazuri. Leo hii watoto wetu wakiangalia katika mitandao wanakuwa na dream, mbona mimi nisikuwe kama huyu msichana, mbona mimi nisijipost kama huyu? Imam Malik alikuwa akiona wanamuziki zama yake, anaingiwa na kitu ndani yake, anataka kuwa kama wao. Mamake akaona kwa huu mtoto mimi nitampoteza, akawa anamvalisha nguo kubwa, anamwambia idhhab ila Rabia fataallam min adabihi qabla ilmi, enda kwa Rabia jifundishe kwa adabu yake kabla ya elimu yake. Akirudi nyumbani anamweka sehemu ya juu, anamuuliza maswali, anamwambia Sheikh wangu nijibu maswali. Imam Malik amekuwa Imam Malik kwa kutengenezwa na mamake. Hawa ndio wanawake ambao kwamba umma ya Kiislamu ikitaja hawa maimamu inasema wallahi hizi ni deni tunawadai mama zao, na tunaomba mama zao Allah awalipe kila la kheri. Hamna yoyote aliyetengenezeka huku nje, hata hawa wote waliokaa hapa, watu wote wa kheri, isipokuwa atakwambia kuna mwanamke alinizaa, kuna mwanamke amenisupport, kuna mwanamke ameniandaa leo hii mimi nimekuja hapa, kuna mwanamke ananipatia nguvu wakati mimi nakata tamaa. Na hii ndio role Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea mwanamke katika mujtamaa kama huu. Muda wangu umeisha, lakini message ambayo kwamba inakuwa inatumwa kwamba wewe hauhitaji mtu akuambie wewe ni mtu wa maana, maana yote imewekwa ndani ya Qur'an. Wewe hauhitaji kuangalia watu wa leo wakupigie mfano, mifano yote unayohitaji Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea ndani ya Qur'an. Wewe hauhitaji umaarufu na kufaulu kwa misingi ya macho ya binadamu, unahitaji kufaulu kwa misingi ya yule ambaye kwamba ni Rabbil ardi was samawati, Mola wa mbingu na ardhi. Na wewe ukiwa na imani yako, kusongeza jabali ni jambo rahisi, bali wewe ndio unajenga umma, kwani ulama wetu hawakukosea waliposema mwanamke ni nusu ya umma, na wao ndo wanalea umma hiyo nyingine yote, kana kwamba wanasema mwanamke ndio umma mzima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kupitia kitabu chake, atujenge iman kupitia maneno yake, atuongoze na atuzidishie uongofu, ajenge kupitia sisi, ajalie sisi ni watu ambao kwamba watajenga hii mujtama kwa wema na maadili mema, hata kama ulimwengu inasema maneno mengine. Atujalie sisi ni watu ambao kwamba tunataka tu mapenzi yake akiwa min fawqi sab'i samawati, na atujalie kama hawa wanawake wema ambao kwamba walitajwa siku ya Kiyama kujumuika nao ndani ya janna yake Jannatul Firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.